Shemeji.
No, kidogo tu bwana shemeji.
Mungu ataniona.
Ah, hapana, hawezi kuona mimi.
Shughuli yangu akiona itakuwaje?
Hawezi kuona, mimi na uhakika kwamba hawezi kuona. Nisikilize basi kwanza.
Kwani kaenda wapi?
Amelala, amelala. Eh, amelala.
Yaani sio upepo. Hapa nimekaa tu najikaza na hisi mpaka baridi.
Una baridi unahisi njaa na wewe mwenzangu kula.
Umejuaje njaa pia naisikia?
Na ulivyoachika sasa shoga yangu utakumbuka mengi. Maana nikijaga kwako hata kijua kijazama shoga yangu naona vimchele vimekaa pale pembeni, una uhakika wa kula. Shida hiyo saizi mapema. Ya saizi.
Salama, kwema.
Alo.
Habari shemeji.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mimi niko ndani.
Unamsingizia mbona yuko vizuri mkaka watu mashallah.
Tamu ngoma ungekaa tu chini shoga yangu. Kaa hapo hapo. Ningeenda wewe ukasikia saizi umekaa, umeniacha.
Wewe.
Uko na mashoga zako. Na mwili wako.
Haya mdogo wangu, iwe ndoa yako. Nilitaka ningempata mimi. Kaka mzuri mashallah.
Moyo wangu unaumia siku zote, majuto ni mjukuu.
Nimekuja kukusikiliza kwa sababu hapa nimetoka tu mara moja. Mke wangu yuko huko ndani.
Sawa, na mimi nimetumia muda mwingi kutafuta mume wangu, umekosa. Yaani kiustaarabu, kwa heshima na taazima, umeniacha bila sababu. Mimi nimekutafuta kwa muda mrefu. Nimekuja hapo nyumbani mimi sikuoni, namkuta mke wako, shemeji kanisumbua sana. Ila mimi yani kwa ufupi tu, yani ni shida yangu tu, naomba unipe nauli niondoke, maana tumeachana bila sababu, umeoa bila sababu. Wewe nipe nauli, mimi nirudi zangu kijijini. Sina neno lolote na wewe kwako, ili niwaachie maisha mema muendelee. Nauli tu ndo shida yangu.
Tatizo ni nauli tu.
Yaani ni hilo tu.
Nipe dakika mbili, nakuja. Nauli ni shilingi ngapi?
Ya kunipa. Hata ukinipa buku tu itanitosha.
Shika hii hapa. Itakusaidia.
Haya sawa, ubarikiwe na bariki na ndoa yako, lakini hautapata mwanamke kama mimi. Utanikumbuka na utakuja kwetu, nitakupa viazi utakula.
Tatizo ni kwamba fresh, nenda.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia siku zote, majuto ni mjukuu.
Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu na wajua, wasio ili wana lile mambo ya wanadamu bora kuyapotezea. Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu na wajua, wasio hili wana lile mambo ya wanadamu bora kuwapotezea. Yaani hapo yaani huo umbea leo sitaki umbea wa aina yote. Ametoka shemeji na sitaki umbea. Natulia nafagia nyumba kute kaka, yani kama nimeolewa. Anatembea nyuma hata akikutana nani akawa anamuita.
Ni kama upo sawa kweli wewe?
Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu na wajua, Wasioili wana lile mambo ya wanadamu bora kuyapotezea. Shemeji ameyuka ameondoka.
Unasemaje?
Shemeji ameyuka ameondoka.
Upo serious au unanitania?
Yaani shemeji ameondoka na zile nguo za nani. Nimelewa hapa, naondoka na mhudumu hapa hapa.
Kaenda wapi?
Mimi sijui, najua mmewasiliana labda mmejua.
Asa umemwachaje Likame?
Ah, sijui mimi nimemtia gadi hapo, mtu kanisukuma mpaka nimejamba kaka, huwezi amini. Mpaka nimejamba mimi, nimesukuma na shemeji mpaka nimejamba.
Ah, Likame mdogo wangu nimekushusha vyeo. Yaani mimi sasa ungemfungia hata geti jamani, ungemfungia.
Sasa kama mwenyewe anasema anajitoa out, mimi nifanyaje? Alafu anakuja kuniambia shemeji, mimi wakuniambia namtaka mimi yule, namtaka, naanzaje kumtaka mimi na umri huu? Si hata nibaka yule, mimi naanzaje kumtaka yule? Ah.
Sio kesi mdogo wangu, hakikisha. Mimi nitamalizana naye, si atarudi.
Huo ndemwa, mimi nakwambia huo ndemwa huo.
Mambo ya watu wazima, wewe tulia.
Watu wazima turuhusu.
Ushamgari kakataa. Tulia.
Ingekuwa mimi nampangia huko huko na saa naye huko.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutoka.
Shem. Shem.
Oh.
Nakuomba mara moja.
Oh.
Karibu.
Ndiyo shehe.
Ingia.
Eh?
Ingia.
Kuna nini?
Ingia mara moja, kubali vitu, kataa neno. Mlango unavyoacha wazi hivyo mbwa anaingia. Hebu kufunga vizuri. Mama kutoka Mbwinde leo. Hebu funga mlango vizuri kwanza. Kwani mimi makilikili nitakuchinja au mimi ni mtu wa ajabu?
Umefunga? Hamna, mimi sikuelewi kuna nini?
Usikielewa kitu gani? Nimekwambia njoo mara moja na nimekuita. Aya, usielewa kitu gani? Hebu njoo bwana. Wewe vipi? Njoo kae hapa tukae wote.
Sasa nakujaje huko?
Wewe elewi maana kuja, sogea huko.
Sawa, mimi nikaa
Usikae hapo. Haya madude yenyewe ya mchinda, aachele kuharibika. Sawa? Haya madude mabovu haya. Usione uzuri wa macho. Hebu jiachie. Na kama kwa kuku na mdondo.
hapa kitandani.
Kaa hapa. Mbona kwa kama vile mrugaruga? Vipi?
Mimi njaa inaniuma.
Kweli.
Ndio.
Mbona kweli?
Ndio.
Mbona kula nini leo tule nini wote? Sasa nenda mwisho pale. Endelea kwenda. Tuendelee. Sasa unasogea mpaka wapi huko? Sogea. Unataka kula nini leo?
Kwani sisi tunakula nini? Tumeanza lini kupangia bajeti chumbani bwana?
Umeniambia nimeolewa na wanaume wawili. Sasa ina unaogopa kitu gani?
Nakuwa mwenyewe.
Avua sasa.
Naambia kwanza nataka kufanya nini?
Nataka kuogesha.
Kuoga na sipendi mimi. Shem sipendi.
Bwana nini bwana kama mtoto? Wewe si umenizuia siku ile pale.
Sipendi.
Umeolewa na wanaume wawili humu ndani. Basi kakako hayupo, wewe hapo ndo wa pili.
Kwa hiyo
Kuhusu nini? Hutaki nitoke, basi nataka nitoke na wewe.
kama utoki, kwa hiyo uniache bwana.
Hebu tulia. Wewe usinitanie. Mipango yangu siku umeniharibia.
Shemeji.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Fanya kila kitu ili ufanikiwe. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa. Yeah.
Mengi kichwani. Mengi kichwani.
Utakuja kuvua nguo basi uziweke kichwani. Niambie.
Mimi niko sawa. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nadhani nimekuelewa. Hili jambo tutakaa tuliweke sawa.
Ndio.
Hili swala litakwisha. Kwa sababu mimi nataka nitafanya utafiti na mdogo wangu yule ili tujue nini kinamsumbua huyu binti na ni nani anaharibu hii ndoa yake. Tukishalijua hilo, tutakaa naye chini na kumwelimisha.
Sawa sawa. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi kuona ndoa ikivunjika.
Ni kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu anapenda sana kuwaona wale watu ambao wanashikamana kuhakikisha ndoa ambayo inaelekea kuvunjika ikaungana. Na ndoa inapovunjika huwa ardhi na mbingu zinatetemeka.
Na sio ardhi na mbingu tu, hata wale malaika wako wanakaa pembeni mnapoachana.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu hawataki kwenda kuwa mashahidi wa kesho.
Sawa sawa.
Alafu kingine, unajua hawa watoto wetu bwana wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Binti kila anapokuja, mara leo hili, mara leo hili, mzazi unakuwa unashindwa kuelewa. Yaani ni sawa kama vile watu wanasema hata mbwa hajui kusema, lakini unapompiga mwanae utumbo unacheza.
Nimekoswa hela ndefu tu, afu tunaenda kuleta habari zako za kiwaki hapa. Hem, tulia basi. Unakuwa kama mtoto.
Nakuja
Sema sipendi. Sipendi hiyo tabia.
Sasa upendi nini? Atoka kama hutaki. Toka.
Niache tu. Nalazimishana mapenzi.
Na ule wako hujamwambia kakako, maana mbea mbea sana. Ukamwambia nataka nasema ulikuwa unataka kunibaka.
Nasema
Sema.
umenishawishi.
Wewe ndio unataka kunibaka.
Naongea tu.
Afu wewe kubwa jinga. Vitu vya bure unapata kwa bure afu ha.
Niache huko, achana na mimi.
Wewe Adija kweli.
Hadija bibi yako.
Wewe Adija.
Ndio maana nimekataa. Na kulingishia nimekataa.
Hebu toka huko.
Nimekuwa jamani.
Na ukomo, yaani wewe akili hauna. Kama chizi hivi. Sina kataa ofa kabisa, ofa ya bure. Kama chizi. Sasa mimi nimemshindwaje yule? Singekamata tu. Ningekiweka hapo kitandani.
Sawa sawa.
Alafu kingine, unajua hawa watoto wetu bwana wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Binti kila anapokuja, mara leo hili, mara leo hili, mzazi unakuwa unashindwa kuelewa. Yaani ni sawa kama vile watu wanasema hata mbwa hajui kusema, lakini unapompiga mwanae utumbo unacheza.
Ni kweli.
Sasa vipi mimi binadamu? Kwa hiyo mimi nadhani hili ni swala tu la kukaa na kuliweka sawa. Lazima tukae tuchunguze, Kwamba huyu mtu anayempa shida ni nani, anayeharibu hii ndoa ni nani.
Ndio.
Tukishajua basi hilo swala tumelimaliza.
Basi mimi kwanza nashukuru kwa sababu hata mimi pia ilikuwa sina amani kabisa kule kwa mjomba wangu.
Ndio.
Si umeelewa? Lakini kwa kuwa leo tumefikia tamati, mimi nikiwa kama mzazi na wewe ukiwa kama mzazi, tukakubaliana, tukusanye nguvu, tupambane, tujue jinsi gani hao watoto tutaweka sawa.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo la msingi sana.
Ni kweli kabisa.
Basi sawa, mimi nilifuata hilo tu.
Wewe ondoa shaka. Hili litakwisha kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Basi sawa.
Tumuombe Mwenyezi Mungu alete wepesi wake.
Haya, asante.
Sawa.
Shehe. Hello. Hello. Asalamu alaikum.
Wa salam, karibu.
Asante. Mimi naitwa Omiko, naishi nyumba hiyo hapo jirani hapo.
Nakufahamu.
Sawa. Nilikuwa napita hapa lakini nikaona nije nikusalimie jirani, lakini kama hutojali nilikuwa naomba nikualike nyumbani siku yoyote au muda wowote, kwa sababu sasa hivi mimi naenda hivi, naenda hapo NSSF mara moja. Kwa hiyo kama baadaye, kesho, kesho kutwa, na maongezi naye kidogo shehe wangu.
Basi sawa, ondoa mashaka, mimi nitafika.
Tumuombe Mungu. Mimi nashukuru bana. Nashukuru kwa kunipokelea ombi langu.
Haya, asante.
Haya, asante bana.
Haya, karibu tena.
Tutaonana kwa muda mwingine.
Amina, inshallah. Karibu sana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa mwanamke.
Oa, kuna ambaye nalifahamu vizuri. Kaka, nataka nikuonyeshe.
Ah.
Eh? Ah, huyu naye anajiamini huyu.
Ah. Unajua?
Nilimfunga huyu. Unajua huku ukimfunga mtu, ukimfunga vizuri unamwekea majani.
Eh. Jamani, nipe kashata ngumu ngumu hizo.
Wewe si ulikuwa na majani yangu kama mbuzi huyu. Nani huyu?
Eh. Mbili.
Nilimfungaga draft la konzi, alitoka analia.
Eh. Ah.
Nakwambia oh, jamani huko uongo. Uongo. Kaka, mimi kwenye kijiwe hiki ndo natisha.
Acha utani. Wewe ndo patulao hapa.
Wewe yani huku mimi ndo napataga point 3.
Au sio? Kama kawaida yako. Na vipi? Vipi kule nyumbani shemeji yako?
Kiukweli kaka, hapa ndo tumekuja kuzungumza kama wanaume. Wanaume wote vikao vyetu tunavifanyia kwenye kahawa.
Ni kweli kabisa.
Shemeji yangu kwa kweli
Utapaliwa.
hamna.
Utapaliwa.
Shemeji yangu yuko vizuri, sio kwenye mapishi, namna anavyovaa na alafu shemeji sijui lile jicho aliumiaga linalegea.
Ushaanza kumchunguza vingine tena.
Si umeniuliza.
Ah ah. Mimi kuuliza vingine, wewe unaanza kuongea vingine. Hivyo vitu unavyoviongea vya siri kati yeye na mimi.
Lakini kaka kweli unajua kuchagua. Sio mkeo yule mwingine kama banguza banguza, yule alikuwa ananikera, akuja kavimba, alikuwa anani
Yule msukuma. Ah ah. Yule ni mtu wa Mwanza. Unashazoea majembe yale.
Naye pale ulibugi.
Nibugi wapi?
Ulibugi sana pale.
Ile jeshi.
Je.
Nilipoenda kule nikwamba nilikutana na rafiki yangu mmoja. Yule anafaa, analima sana.
Sasa mtu mchukue kule kijijini analima sana huku anakufaa vipi huku?
Mimi si nikajua akija huku kazi kazi.
Kumbe mbabe. Wewe mwenyewe umemuona?
Nikushukuru kwa kuitikia wito wangu toka tulivyoonana ile juzi. Mimi nimekuita hapa shehe wangu kwa sababu mimi nakufahamu siku nyingi sana, japokuwa sio mtu wa kupiga naye story, yani tunapishana tunasalimiana kwa juu kwa juu, lakini nakujua vizuri. Wewe ukiwa kwenye mudi yako unakuwaga ni mtu wa kucheka na kila mtu, unafurahi na kila mtu, unashauri kila mtu. Lakini wiki mbili tatu hizi umekuwa mtu wa tofauti sana na nilivyokuwa nakuona mwanzo. Umekuwa ni mtu wa kujitenga, unakaa peke yako. Sasa sijajua ni nini kimekukuta hasa ambacho kinakufanya usijichanganye na watu. Hata kwenye kahawa nikikukuta muda mwingine yani umejitenga, hata kama watu mambo ya mpira Simba na Yanga huchangii, umekunywa umeondoka. Kuna nini shehe wangu ambacho kinakusibu?
Unajua ndugu yangu, kumbukumbu zinaumiza sana. Kuna wakati mwanaume unaweza ukamwona analia, ukajiuliza kitu gani ambacho kinamliza. Kumbe kitu ambacho kinamliza ni kidogo tu. Kama ulivyoniambia wewe mwanaume mwenzangu, na mimi nataka nizungumze kiume. Unajua furaha ya moyo wangu ni mke wangu, furaha ya macho yangu kuona familia yangu niko nayo. Asa, wewe ni mwanaume mwenzangu, mpaka umesema hivyo, kuna vitu vingi sana umenifuatilia na umeona. Kiukweli mimi nampenda sana mke wangu, lakini mke wangu huyo ndo ambaye sasa hivi amenikimbia, sipo naye. Unajua chochote kuhusiana na mke wangu?
Pole ndugu yangu, pole sana, kwa sababu familia yako kuondokewa na kitu ambacho kipo, yani ni msiba vile vile, kuondokewa na kitu ambacho ulikuwa na umeshakizoea. Japokuwa hajafa yupo, lakini ni msiba mkubwa, kwa sababu hali uliyoko nayo sio nzuri hata kidogo.
Ndugu yangu, awali ya yote, mimi mke wangu kabla sijamuoa, yeye ndo alinilazimisha mimi nimuoe yeye.
Mbona mimi nimechoka ya maisha ya kuja na kuondoka. Kwani usinioe tu?
Kiukweli mimi mwenyewe furaha yangu ni kukuoa, lakini unajua kitu ambacho mimi nashindwa kukuoa kwa sababu moja. Unajua wanawake bwana ni watu ambao wanabadilika sana. Umenielewa bwana? Alafu kutokana na mazingira yangu yale, chumba chenye kimoja, jiko momo, kila kitu momo. Kiukweli bado naona kama nikijipanga hivi ndo naweza nikakuoa.
Yaani kinachokupa wasiwasi ni chumba kweli? Sikiliza, siku zote nyumba inahitaji mwanamke, na imani nikiwepo mimi katika ile nyumba utafurahi, utapangilia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Shida kwa nini?
Baby, umeiangalia vizuri ile nyumba, umeiangalia vizuri.
Naifahamu fika, kila siku naingia. Mimi nimekulizia babangu, vyovyote ulivyo, mimi tayari nishakupokea moyoni. Sasa shida yako ni nini?
Unajua mke wangu, sijakosea kuoa. Na katika maisha bora ukosee kujenga nyumba utamuoa kuliko ukosee kuoa. Yaani sijengi picha siku unakuwa unatembea kichwa wazi.
Sasa nitaanzaje? Mume wangu Muislamu, alafu nitembee kichwa wazi?
Hivi naomba nikuulize swali. Hivi tokea na kujua mimi tokea nakujua sijawahi kuona kichwa wazi. Yaani tokea ufike ka umri fulani hivi. Yaani una miaka mingapi tokea uanze kujifunika ushungi? Maana natamani hata ukiona kichwa chako nje lakini sikioni mpaka tukiwa ndani.
Baby, mimi siwezi kabisa. Yaani kukaa kichwa wazi. Kwanza nashangaa dada ambao ni wanavaa vinguo vya ajabu.
Niliwahi kumuita akaangalia nyumba yangu. Nikamwambia hapa ndo mahali mimi nakaa. Sasa mimi nimeridhishwa ni vyovyote. Sawa. Muda mchache baadaye, baada ya kumuoa, ndivyo ikaanza changamoto. Mke wangu mimi kichwa chake ulikuwa ukioni, maumbile yake ulikuwa uyaoni, lakini sasa hivi anakunywa pombe, anahangaika, anababaika, ni mtu ambaye haeleweki. Kiukweli wewe kama mwenzangu na umeniita hapa, maana yake kuna msaada unataka kunipa. Hiyo ndio changamoto ya maisha yangu. Na muda wote unaniona mimi nimekaa vile, ni subira ya Mwenyezi Mungu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu numia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa.
Shemeji.
Mungu ataniona.
Hapana, hawezi kuona mimi.
Shughuli yangu akiona itakuwaje?
Hawezi kuona, mimi na uhakika kwamba hawezi kuona. Sikiliza basi kwanza.
Kwani kaenda wapi?
Amelala, amelala.
Bwana, mimi nimekuja hapa maana nimejaribu kuzungumza nawe kwenye simu, kiukweli sijapata maelewano mazuri. Umeelewa? Na sisi kama wazazi, kabla hajafika mbali, lazima tukae pamoja, tujaribu kujadili kwa kina, tujue tunafanya nini. Kwa upande wako umefikia wapi kuhusu mwanao?
Hivi wewe nikuulize, hapo ulipo wewe ni mtu mzima kabisa, unajua zuri na baya. Sasa kama unajua zuri na baya na pia kuchanganua lipi sawa na lipi si sawa, unaelewa eh? Mtu anapokuongea na wewe kama hataki unajua, na kama anataka unajua. Sasa mimi sijui kipi unachokitafuta. Labda tu kwa kiufupi nikwambie, mke ameshawashinda.
Wewe usilete masiara. Yaani huwezi kusema mke ametushinda kirahisi rahisi tu. Tambua binti yako si tumemuoa, tena tumemuoa kwa mahali kubwa sana. Si umeelewa? Sasa unavyosema yani binti mke amekushinda kirahisi tu unakosea.
Mke amewashindwa kwa sababu hataki. Alafu kwa nini unamng'ang'ania sana binti yangu? Yeye mwenyewe mwanangu ameshasema ameshindwa. Kama ameshindwa nimlazimishe mpaka aje afie kwenye ndoa? Yeye sio inzi anayefia kwenye kidonda. Yule ni binadamu, ana roho na anapumua. Mimi nadhani umenielewa, na kama umenielewa naomba ondoka.
Mimi siwezi kuondoka, ila mimi nataka nijue kitu kimoja. Kama kuna siri hapa imejificha baina ya tabia za mtoto wako na wewe, ni bora uniambie. Ila sasa mimi ninachokuambia, yule sisi ni mke wetu, kwa maana tulimuoa na tulimuoa kwa mahali. Ili mwanamke awe sio wa kwetu, ina maana lazima apewe talaka. Yule mwanamke sasa tujampa talaka. Sasa kama unalazimisha ile ndoa ivunjike, sawa.
Mimi hata usinitisha. Upo? Kama ni mke wenu unasema hujampa talaka, sasa hapa mnafuata nini? Mke wenu mimi si nilishawakabidhi? Si mlitoka naye hapa siku ya ndoa?
Sasa hivi uko wapi?
Kamtafute aliko. Na isitoshe ameshasema hawataki. Huenda amepata wanaume ambao wanaitwa wanaume na sio viji wanaume. Maana mimi ninavyojua mimi kuna mwanamme na wanaume. Sasa wewe sijui uko position ipi.
Sawa sawa. Nianze kuamini kwamba kweli wako wazazi ambao wanawatumia mabinti zao kwa ajili ya maisha yao. Wewe utakuwa unamtumia binti yako anaenda kufanya ufuska, ukahaba, ujinga na upumbavu huko kwa ajili ya maslahi yako wewe. Kwa sababu haiwezekani binti yako ameachwa kirahisi tu na wewe unakubali, yani kirahisi tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tambua yule mwanamke si tumemuoa. Tena tumemuoa kwa mahali kubwa sana. Na ili mwanamke aachike lazima ahakikishe amepata talaka. Sisi hatujatoa talaka kumpa binti yako. Si umeelewa? Kama unasema eti ndoa imemshinda sijui nini, hiyo ni juu yako wewe. Sisi tunachotaka mke wetu. Na kama unamtumia binti yako kwa maslahi yako, sio kwa familia yetu sisi.
Usinitishe wewe. Ukahaba hajaanza binti yangu. Ukahaba ulianza tangu enzi hizo za Yesu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii kesi haituishia hapa. Tutaenda BAKWATA, tutafikishana wapi wapi, kwa sababu ushahidi wote tunao, mpaka cheti cha ndoa tunacho. Wewe si unarahisisha? Sasa rahisisha hivyo hivyo. Ila tunahakikisha mke wetu anarudi pale. Kama umemtafutia bwana mwingine, umemtafutia bwana mwingine.
Bwana usinitishe, umesikia eh?
Sikutisha kelele bwana wewe.
Tena usinitolee macho.
Utatujua sisi vizuri.
Ah, mnamng'ang'ania na kichwa cha dhahabu. Ndio maana tangu zinakuanguka.
Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa ushauri, unajua kila mtu anakupa ushauri na kupa. Kuna mtu mmoja aliniambia nimtafute, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Midole. Huyo Ali Midole nikimpa hiyo kazi, basi na hakika yule jamaa nitamhurumia. Nikafikiria kuna binadamu, kuna Mungu. Nikasema family life. Acha niache tu kama unavyoona.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nimekuita hivi kwa sababu hata mimi mwenyewe na familia. Mimi mwenyewe nimeoa. Astaghfirullah. Shemeji mimi namjua.
Na unavyomhadithia, yani namjua yule wa Majuba wa sasa hivi, aisee, hata nikimuona sidhani kama nitamfahamu. Chochote ambacho kinaweza kutokea kuhusiana na mke wako ambacho nitakisikia mimi lazima nikuletee, kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama ndugu sasa. Wewe ni jirani yangu, na pia chochote ambacho kinaweza kikatokea, unajua mimi sisi tunatembea, naweza nikasikia hichi na hichi na hichi, nitakuletea ndugu yangu, naahidi kukupa support kwenye hilo jambo. Kwa hiyo hali yako waga hainifurahishi mimi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nafikiri muda umetaradadi, nataka niende masjidi. Kwa hiyo Mungu akipenda tutaonana, ila
Mimi nashukuru ndugu yangu kwa kuja, na chochote kitakachotokea mimi nitakushirikisha. Na ndio naomba tushirikiane ndugu yangu kwa kila jambo.
karibu sana nyumbani.
Nashukuru. Sipenda kuzurura wapi nipigie.
Dada,
Abe,
kuna kitu ambacho kinaendelea mimi sijakipenda.
kitu gani tena?
Mtu amekuja kumuulizia mkewe, afu unawajibu maneno ambayo sio ya hekima, sio ya kistaarabu, unawafokea, unawatukana. Wakati mtu haja kumuulizia mke wake dada. Au kuna kitu ambacho kinaendelea wewe na mjomba wangu, hebu niambie bwana dada. Kwa sababu sio ustaarabu ule.
Mdogo wangu nisikilize vizuri. Sawa? Mtu anapokwenda kwa mtu kwa ustaarabu atajibiwa kistaarabu, na anapokwenda kishenzi atajibiwa kishenzi. Hivi mdogo wangu, unavyoniangalia mimi, naweza nikawa natoa maneno ya ovyo tu?
Lakini tambua ni mmewe.
Ni kweli ni mmewe, sikatai. Wamekuja hapa, wamelipa mahari yao kama anavyosema, wamelipa mahari nyingi, na ndoa ikafungwa na wakaondoka na mke wao. Lakini mjomba wako amerudi hapa kwa sababu ya njaa. Hajarudi kwa sababu eti hampendi mumewe au nini. Hapana. Mjomba wako amerudi hapa njaa, njaa itamuua.
Kuona kuniambia huyu mmewe hana kazi.
Sio kazi tu, hana hata kibarua na hataki kwenda kutafuta hicho kibarua chenyewe. Binti yule siku mbili kwangu, siku mbili kwangu, chakula cha mchana, chakula cha usiku. Akiumwa tumbo kwangu nikatibie mimi. Sasa nimemuozesha au nimefanya nini?
Dada, alivyokuja yule kijana kuja kumchumbia mjomba, si ulimuona hali yake jinsi ilivyo? Alikuja na gari hapa.
Mimi wala sihitaji gari mdogo wangu, wala pikipiki, wala baskeli. Kula ya binti yangu mimi ndo naihitaji. Kula.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Alipanga kunipotezea wakati.
Sawa, mavazi anaweza akavaa hata mwaka miaka miwili, lakini tangu walivyotoka kwangu binti yangu anatembea na ndala tu, ndala tu. Akibadilisha nimemtoa mimi kiatu changu nimempa, akibadilisha dera nimevua mimi nimempa. Yule mwanamme kama unavyomuona, chumba chenyewe kimoja, maisha yao kila siku afadhali ya jana. Pale alipo yule mwanamme hana kazi wala kibarua, wanaishije? Yaani hata yule mwanamme ameshindwa kutafuta tu ugali tembele, Utembele dagaa ili mkewe yale. Mdogo wangu, maisha gani kweli hayo? Hata wewe unaweza ukamfanya hivyo mtoto wa mtu akakaa.
Okay. Kwa hiyo kuniambia dadangu ulimwozesha mjomba, yani ulimwozesha mjomba imadi upate pesa tu au mjomba akaanzisha maisha yake na yeye.
Nani mdogo wangu unakosea. Nimekueleza vizuri kabisa. Mimi sijataka mwanangu aolewe tena tajiri. Yule mwanamume alivyompenda walipendana wenyewe, wala mimi sikumtafutia. Lakini mimi niliridhika na maisha, binti yangu aende akaanze maisha yake, akawe mtu aendelee. Lakini wao kila siku wanarudi nyuma, kila siku afadhali ya jana, kila mpaka majirani wamemchoka mjomba wako.
Mjomba kwa wapi? Maana siku ya nne sijamuona nyumbani kwa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah.
Poa, I miss you.
Unanimisi wapi? Siku hizi unanibaya mwanangu, unanipotezea, sijui ndo mapenzi gani hapo.
Wewe tena kama mtoto wa mama unavyopenda kudeka.
Sio kama mtoto wa mama. Sasa hivi mwanangu, siku zangu kupokei, ujibu message, yani sijui imekuwaje sasa hivi yani. Inakuwaje kwani nimekosea wapi? Sasa hivi tumeolewa, sema uko na bwana wako, bwana achana na kusikizia mambo ya maji.
Aku. Aku. Aku.
Wewe umeolewa wewe?
Aku amekwambia nani nimeolewa?
Wewe mbona unakataa?
Sijaolewa mimi.
Kwa mwanangu unafanyaje sasa? Mimi unajua nishakumisi hapa. Namna fulani hivi nataka nitoe au lakini sasa mimi na hofu yangu bwana hapo sija kanikia na mapanga.
Mapangayo vipi?
Ndio unipangilie sasa niue sasa, maana tunataka kunioa yani kwamba nitoke na nije nipige mapanga baridi.
Hakuna kupiga mapanga wala mashoka. Uko peke yako. Nakupenda wewe peke yako. Sina mchumba zaidi yako wewe.
Weekend hii vipi mwanangu? Unatokea wapi sasa? Hebu wewe nipangilie kwanza maana sina jambo.
Ukiongea hata tukienda XXL sawa. Kitambaa sawa.
Free muda wote mpaka tukalale huko huko au ndo tutaanza kutafutwa na mapolisi?
Mimi muda wote. Embu subiri kwanza, kata kwanza simu, kuna simu inaingia. Kata nitakucheki.
Fresh.
Hello. Niko tayari ndio. Nishajiandaa tayari. Nakuja mpenzi. Kweli sikuangushi. Yaani uko na roho sijaje, usinitafute tena.
Kweli tena. Wewe kama mkongo kama nini wewe paka, mimi nakuja.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo.
Salama kwema.
Samahani kama nitakuwa nimekuharibia muda wako. Mimi nimemfuata mke wangu.
Mke wako? Nani ambaye amekwambia mke wako yuko humu ndani?
Bro, mimi nimepata taarifa mke wangu yuko hapa. Kwa naomba uniitie, mimi nina shida na mke wangu.
Sikia. Mimi naishi na mke wangu humu ndani. Wala siishi na mke wa mtu. Labda tutakuwa umekosea nyumba, tafuta nyumba sahihi ambayo mke wako atakuwepo, lakini sio humu ndani.
Sikiliza bro, unajua mimi niko serious. Na hapa mimi nimemfuata mke wangu na hata aliyoniambia kwamba mke wangu yuko hapa hawezi kunidanganya.
Oya. Mimi naongeaga mara moja tu. Ukiongea mara pili ujue nimebadilika. Sikia, ondoka. Yaani ukiendelea kuwepo hapa nitakuja nikutie kelele za mwizi bure. Ondoka bwana.
Mke wangu.
Nani mke wako? Mimi mke wako? Au utakuwa umepotea nyumba? Sikiza nikwambie, mimi sio mke wako na wala siwezi kuwa na mume kama wewe. Umeona huyu ndiye mume wangu anayenipa raha.
Nisikilize mke wangu. Mimi nimekufuata wewe na wewe ndo mke wangu mimi. Matatizo yasiwe sababu ya wewe kuniacha mimi. Matatizo analeta Mwenyezi Mungu. Yeye anajua wakati gani atayaleta na yeye anajua wakati gani atayarudisha. Naomba twende turudi nyumbani mke wangu. Napata shida mke wangu. Shida anazileta Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua wakati gani atazileta na wakati gani atazitoa. Naomba rudi nyumbani mke wangu, mimi napata shida, nateseka mimi, siwezi mimi bila wewe. Nakuomba mke wangu, twende nyumbani, mimi nimekufuata wewe mama.
Usimsikilize huyu.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, unaniliza. Oh, yeah. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe.
Hello. Niko tayari ndio. Nishajiandaa tayari. Nakuja mpenzi. Kweli sikuangushi. Yaani uko na sijaja, usinitafute tena. Kweli tena. We kama mkongo kama nini we paka, mimi nakuja. Kama kasusu, sijui mchezo wa pweza wewe kunywa. Wengine mpaka oga kabisa. Haki ya Mungu tena nakuja. Nakuja, shamaliza hapa. Niko namalizia kuvaa. Ah, kibonge mayele hayupo katoka. Nimekumisi. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Jukuu kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo.
Katoto, furaha yangu ni kumuona mke wangu. Nimejaribu kuzunguka na kumtafuta mke wangu, sijaweza kumuona hadi leo. Ah, kama Mungu tumeonana. Unaweza ukanipa mawili matatu kuhusiana na mke wangu?
Ameshakuelewa.
Ah, kikweli hii story ndefu kidogo, lakini acha niifupishe. Mimi mke wangu hayupo nyumbani. Nyumbani ameondoka, na kusema tatizo silijui. Umeelewa? Ila kuna baadhi ya vitu ni aibu kuzungumza kuambia binadamu. Ila tukiukweli mke wangu hayupo, Na swala la kukuuliza wewe ni kutaka kujua tu labda kama unafahamu mke wangu alipo uweze kunisaidia.
Kiukweli mimi sijui chochote kuhusu Samira. Maana mimi mwenyewe niko hapa namtafuta na sijui namtafuta.
Katoto, ukweli wewe unaujua. Siwezi kukushutumu kwa chochote kwa sababu sio dhamira yako na sio wewe mhusika. Mhusika ni yeye mwenyewe tu. Faraja yangu ni kumuona mke wangu. Furaha yangu ni kuona sura ya mke wangu. Kama utaonesha ushirikiano, mimi nitafurahi sana. Na najua unajua. Siwezi kukutaja shemu. Wewe niambie tu, yaani niambie ukweli. Yaani niambie una kitu ambacho unakijua. Basi kama hivyo, mimi nampigia simu yake ipatikane. Labda huenda ana namba mpya. Nisaidie basi namba yake.
Kusema kweli mimi sijui chochote, namba yake sina.
Katoto, hapa ulipo Mungu anakuona. Na hakika hii ni ndoa. Hichi kitu ambacho tunakizungumzia hapa ni ndoa. Mungu anakuona. Chochote unachoongopa Mungu anakuona.
Hapana, maana hata mimi mwenyewe nimeambiwa na rafiki yetu, kwa hiyo sijui kitu chochote.
Sawa. Ah, mimi nimefurahi kusikia hivyo katoto. Nimesikia sawa. Nimekubaliana nawe. Mungu akubariki. Nikutakie siku njema.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye
Sio mbona unaniangalia unacheka?
Mama, umemwonaje?
Mwenyewe si ndio ulomchagua. Mimi niseme nini tena? Hata usinishirikishe kwenye dhambi yako.
Mama, ngoja mimi niende, maana yuko pale na mjomba wanaongea ongea, si nikamchelewesha. Kwa heri.
Samira, mwanangu, mimi hata sijakufundisha maadili hayo.
Mama nayo mambo ya kizee wewe, baadaye bwana mama.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu.
Mjomba, wewe umefuata nini tena hapa? Si juzi tu umegomana na dadangu juzi tu. Na amekukatalia hapo usikanyage tena. Imekuwaje tena umefika tena hapa mjomba?
Yaani mimi nilivyokuona wewe mwanaume mwenzangu nikahisi labda utakuwa na akili timamu. Yaani wewe wakuniuliza mimi nimefuata nini hapa? Wewe hujui kinachonileta mimi kila siku hapa?
Mjomba, sikiliza nikwambie mjomba. Nisikize kwa makini sana, sawa mjomba? Nisikize kwa makini sana. Juzi ulipokuja ulivyozana na dadangu maongezi yote mimi nilikuwa nasikia. Na mimi kama mwanaume mwenzio mimi niliumia maongezi yako kunaongea. Sio elewa mjomba wangu. Mimi naomba nikutoe shaka mjomba na nikwambie kitu kimoja tu. Yule mjomba wangu tayari ana mwanaume mwingine. Na yule mwanaume ashafika hapa. Sasa mimi kama mwanaume mwenzio, nachokwambia mjomba, tulia. Tulia tujue hili jambo tunalifanyaje. Sawa mjomba? Ili jambo haihitaji kupaniki, haihitaji yaani usipaniki mjomba, usipaniki.
Nisikilize ndugu yangu. Nisikilize. Yaani unajua labda tu nikwambie ukweli. Yaani nilivyokuona wewe, muonekano wako, jinsi ulivyokuwa na mwili mkubwa, nikahisi hata ufahamu wako ni mpana. Je, kuona familia ya ajabu kama familia yenu nyinyi. Yaani wewe mtoto wa kiume, mimi nikifikiri utakuwa bega kwa bega na mimi, kai na dada yako uzungumze naye kwamba bwana hao wale ni haki yao na nini. Siku ukiniona hapo mzee, huu mwili huu unajiona mbavu kama Schwarzenegger, nikikanyaga hapa utoamini. Wewe pweka tu.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Mimi nitalifanyia kazi.
Na dada yako mwambie nikigusa tena ardhi mambo mawili, mke au najua wenyewe.
Sawa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika.
Mjomba, mimi kama mjomba wako najua kwa ndoa ni ustamilivu, lakini inapofikia hatua unaweza kusema bwana, basi nimechoka.
Sawa.
Nimefanya uchunguzi wa kutosha sana, nilichogundua mke wako ana mwanaume, na sio mwanaume tu, ni mwanaume pia anayejiweza, yuko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo mjomba, kama utaendelea kulazimisha mahusiano au kulazimisha ndoa hii, itakuja kukosti.
Sawa. Mjomba, kipi cha kufanya?
Mimi najua furaha yako ni mke wako, lakini kama imefikia hatua yule anayekupa furaha ameamua akupe majonzi, utafanya nini sasa?
Unajua siku zote maamuzi magumu ndio sahihi, lakini mjomba, hebu vaa kiatu changu. Kama ningelikuwa ni mimi, ni wewe, na wewe ni mimi, ungeweza kuamua nini?
Nisikilize mjomba, mimi ni mjomba wako na mimi sipendi wewe upoteze furaha yako, si umeelewa? Ndio maana nakwambia nimefanya uchunguzi wangu wa kina, nimekuja kugundua vitu vingi sana juu ya mke wako. Ili wewe usiendelee kuteseka na kuumia, yule mwanamke achana naye.
Sawa mjomba, nimegundua kabisa kwamba leo mbaya hana alama, hana alama ya kumuonyesha kwamba huyu ni mbaya. Sawa,
Unamaanisha nini?
nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sio utalifanyia kazi, sema nalifanyia kazi.
Ah, shemeji.
Oh, Shem, mambo.
Poa, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Salama mzima.
Namshukuru Mungu.
Vipi bwana, Umiko yupo huko?
Umiko nimemwacha nyumbani.
Ah, basi sawa.
Samani Shem.
Bila samahani.
Shem, vipi na wewe kwenye harakati zako za kumtafuta Samira?
Samira kiukweli bado sijamuona na sijampata, najaribu kuendelea kutafuta, lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litawezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokipanga hamna mtu yote mwenye kuweza kupangua. Kwa hiyo naamini kabisa nitamuona na ndoa yangu itarudi kama zamani.
Kweli Shem, unajua siku zote wanasema mvumilivu hula mbivu.
Sasa shemeji, samahani, nataka tuzungumze walau dakika moja mawili matatu, ila samahani kama nitakuwa nakukera au kukuudhi.
Haina shida.
Kia yalonifika, moyo wangu unaumia, siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea mihai.